Moja ya kati ya wachezaji ambao wametangazwa kusajiliwa na Simba Sports ni kutoka Ivory Coast, Hao Jean Charles, ambapo ametambulishwa rasmi jana. Kila mtu amekuwa na mtazamo wake, lakini huyu ukumbuke kwamba ametoka kuwa MVP wa ligi kuu ya Ivory Coast. Kutoka kwenye ukurasa wa Instagram wa Jemedari Saidi Kazumari ameandika kuhusiana na mchezaji huyu. Watanzania wengi hawaizingatii Simba dirisha hili la usajili, lakini kuna timu nzuri mno inasukwa. Usajili wa Leo Clatous Chota Chama kutoka Simba kwenda Yanga ni kama umezima sajili zote zinazoendelea hapa Tanzania. Chama kaondoka na kijiji, lakini kuna muunganiko unatengenezwa pale Msimbazi ambao ni tishio. Simba Sports wameamua kuanza upya, hawataki kuwa na mchezaji atakayekaa juu ya maamuzi ya viongozi tena. Wameamua kuamini vijana chini ya miaka 30. Joshua Mutale, huyu sio mgeni machoni mwa Watanzania. Msimu uliopita alikuwepo kwenye kikosi cha Power Dynamos kilichomenyana na Simba kwenye mechi za klabu bingwa za ugenini na nyumbani. Ni winga hatari sana. Joshua Mutale anamudu kucheza nafasi nyingi. Anaweza kutumika kama kiungo mshambuliaji, winga wa kulia na winga wa kushoto. Hao Jean Charles ni kiungo mshambuliaji hatari sana. Hao mwenye umri wa miaka 22 amesajiliwa kutoka klabu ya Stella Club ya Abidjan ya nchini kwao Ivory Coast. Katika msimu wa mwaka 2023-2024, Hao ameibuka mchezaji bora wa ligi kuu nchini Ivory Coast MVP na klabu yake akifunga mabao 12 na kutoa asisti 9. Hakika Simba hii tutaona vipaji vingi sana vya vijana. Lameck Lawi ni beki aliyejizolea umaarufu mkubwa hapa Tanzania kutokana na kiwango chake bora. Amekuwa muhimu mkubwa sana katika klabu yake ya Coastal Union na timu ya taifa. Umri wake mdogo ndio lulu kwa Simba. Kama majeraha yataishia mbali na yeye, naiona Simba tishio mbeleni. Steven Mukwala ni mshambuliaji kutoka Uganda mwenye umri wa miaka 24. Amesajiliwa kutoka Asante Kotoko ya Ghana na kapachika magoli 14 msimu ulioisha. Tutakumbushana huko mbeleni ligi ikianza. Hizi ni busara chache za muuza mchele wa Mbeya kutoka Sido. Hii ni makala ambayo imeandikwa na Diamond Junior ambayo pia ameshare na Jemedari Saidi Kazumari, mchambuzi wa soka mahiri hapa nchini. Mimi ni Ramadhani Juma Molondo, producer wangu ni Edwin TZA.